Yeah, I know. Sadly, we don't have a hacker to start with because I'm hosting a gentleman who is doing amazing on the rugby space. And I'm like, let's start the show with Hariba, Hakuba, Hahu, Hadugu, dugu, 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 dugu. Wapi. However, thank you very much for tuning in to another interesting episode of Safari za Mabingwa, the only show that's bringing you our athletes doing amazing internationally. When they come back home, we welcome them like, eh. So we are changing that narrative. We are starting by giving them their flowers. So that's Team Kenya and of course, Daka Mamili come together and they're bringing for you this amazing, amazing show. On this particular show for today, I'm hosting Odongo. So ladies and gentlemen, I introduce to you Odoche. Hey, unakaa kama msana za chota mtu bwana, unakaa kama kifaru. Basi umewaka out shoulders you guy.
Maumbile. Ni God.
Hiyo si God. Hii si God.
Ile ni God.
Hii ni chuma hii.
Azi ni God na chuma.
Ah.
Unajua ukicombine God na chuma results ni
Bro, mpaka unakaa. Yeah. Yes. Hiyo ni combination. Because God huweka then mpaka hivi.
anaweka hivi. Sasa God anakupea hiyo yako sasa. Sasa ukiongeza chuma yangu sasa ndio sasa inakuwa hivi broad kidogo.
Eh. Hii ni chuma bro. Wow, okay. So your reputation precedes you.
Yeah.
I've never met you before, but I've had conversations.
You've met me.
I've met you.
Yeah, ni vile tu ulikuwa busy kidogo.
Wapi?
100 days to Olympics, ile launch pale Uhuru Park.
Oh.
Hadi ukanigotea.
No, I always say hi to everybody.
Yeah, sasa ni kama ulikuwa umefocus kwingine, tuseme haukuwa rada.
No, I must. Hi, how are you? You're good. Hi, how are you? You're good.
Sasa sikujiintroduce.
But sasa introduce. Let's get this over with. Before we even start off the cuff, let me tell you something. So two things. One, he has a scar here, of which he had a surgery. Then also, he lost his mom when they were playing in Zimbabwe, right?
Yeah. Olympic qualifiers.
Olympic qualifiers. So you can see what it takes to be Odongo, Odoche. So we're going to break down that one. But now let's start with from the beginning. Umesema ulichukuliwa ukaingia Daystar from high school.
High school, yeah.
So ulianzia rugby high school.
Nilianza rugby form 1, which hadi nilifosiwa.
Who even starts rugby from one? Kwani how big were you?
As ilikuwa, as in, haikuwa hadi story na ukubwa, ilikuwa tu story na mbio.
Oh, you are a...
I used to run 100 meters hapo shule.
Ah.
Saa watu wa rugby wakuja kasikia reputation zangu huko kwa track sasa. So like kulikuwa na counties nikashinda. Na hizo masabu county hivyo zote mpaka counties nikashinda. So I was supposed to proceed to regionals.
Uh-huh.
Wase wa rugby wakakuja kasikia aje kuna kijana fulani hivi anakaa mkubwa. Unaona? Sikuwa mkubwa, alikuwa anakaa mkubwa. By then nilikuwa form 1, second term.
Okay.
Yeah, so akakuja akasikia aje kuna kijana fulani hivi wa rugby anakaa kuwa mkubwa, si ndio? Sasa Chesco unaona aje? Tuchukue kijana, tuchukue kijana. So captain wangu wa high school by then alikuwa, kila mtu alikuwa anamuogopa, hadi mimi nilikuwa namuogopa. Akitembea alikuwa na mazigwembe, anakanyaga hivi hadi kuna venye walimu pia wanaogopa kidogo, lakini ile haiwezi onyesha uoga. Unajua wewe ni mwalimu sasa lazima pia uonyeshe wewe ni mwanaume, wewe ndio kusema.
Wewe ndo kusema.
So boys akaitwa Ian Kitutu, ako KU. So like akakuja tu akanichukua. Ilikuwa nimemaliza hivi race, ilikuwa sub county. Nimemaliza hivi race. Akakuja akanishika mkono. Akaniambia tuende hivi.
Ukasema kimeumana.
Sikuwa najua ni mbaya. Unajua nilikuwa nadhani at least unajua najuanga anakuwa na masan ukiwa form 1 unakuwa na masan hivi. So by then nikiingia hivi high school ilikuwa kabontao hivi. So unajua mabontao wanakanga Nairobi, Nairobians wanakanga pamoja, like tuko na kierere fulani hivi tunasumbua watu. So like nikadhani nilisumbua san wake mmoja Agorosare.
Hii ni shule gani hiyo? Oi! Okay, moving on swiftly.
So unajua hapo Agoro, unajua most of the people ni wapo Oyugis, Homa Bay, Kisumu ni nini. So unajua kulikuwa na vita ya watu wa Kisumu na watu wa Nairobi.
Okay.
Sasa si watu wa mabontao hapo tumefika.
Captain alikuwa wa Nairobi.
Alikuwa anatoka Nairobi.
Oh, okay.
So unajua nikadhani nimesumbua san wake mmoja, nishasemwa. Juu kulikuwa na san wake fulani nilikuwa najua na yeye.
Umpenda kusumbua.
Nilikuwa nasumbua tu kidogo, si sana.
Ulikuwa umembuli.
Si kwa bully, sumbua kidogo tu. So akakuja akaniita. Nimeshika roho. Akaniambia tuende hiyo. Alafu unajua pia anipeleka kuna ma big boy sasa. Wale vijana wakubwa wa shule. By then tuseme ndio ilikuwa lot ya mwisho, almost ya mwisho watu wakubwa. So wanakuwa baba, nikapelekwa huko nikakalishwa chini.
Sasa nimekalishwa hapo chini, nadhani kuna makosa. Na pia usitoroke usianza kwenda kupiga nduru ama kuita mwalimu juu haujui makosa yako bado.
Kufa kama mwanaume.
Hujui makosa yako bado.
Kutu hapo.
Akakuja akaniweka hapo akaniambia aje, "Buda, unaitwa aje?" Kama naitwa Patrick Odongo. "Tuambie jina yako, unaitwa aje?" "Naitwa Pato." "Aya Pato, twende hivi." By then huko sikuwa naitwa Odongo sana. Huko ilikuwa tu Pato. So akaniambia twende hivi. Akanipea ball. Akaniambia aje, "So na hii ball kwanzia," wakaniweka trail lane huku chini. Wakaniambia aje, "Unaona hadi huko mwisho nataka ukimbie. Chini ya ile post hapo, weke hiyo ball alafu urudi." Nikaanza kukimbia kiasi kiasi, naona mtu ananifuata mbio. Akaniambia usishikwe. Nikakimbia, nikakimbia, nikaweka afu nikarudi. Ai, mbona ananiambia nikimbie? Unaona, akaniambia aje, "Next week on Monday nataka ukuje grao. Unaona, na usikose kuja. Ukosa kuja utakutana na mwalimu hapo." Unajua Chesco alikuwa physics. Akaniambia aje, utakutana na mwalimu hapo. So unajua hapo, unajua aje, juu mmoja ni wa physics na niko na shida na physics. Unajua mimi kwanza ninaweza kuwa na shida na physics form 1. Niliingia vishu.
Na mathematics.
Hiyo ilikuwa shida.
Ama this is shout. Na chemistry. Hata wengine hapa. I'm not speaking for me, of course.
Ah, kumbe tulikuwa ligi moja.
Yeah, wengine wetu hapa walikuwa magenius, but ilikuwa physics, chemistry na maths.
So physics, chemistry, maths.
Hapo kidogo tricky.
Hapo ndio tulikuwa na shida. So mmoja alikuwa wa physics. So nikaona hii itakuwa advantage juu nishaingia form 1 na already niko na shida, unaona?
Yeah.
So like by then unajua ukiwa form 1 lazima usome. Juu unajua main goal ya shule ni kusoma. So hapo nikaingia nikajiambia je, si physics iko na shida? Hii si ni advantage. Juu kuna mode hapa na ni wa physics, ndio? Sasa ni advantage. So tumeingia huko nikaanza kutrain, kutrain. Sasa kila siku kuna day fulani hivi nililenga training. Nilipigwa, kuna hii kitu inaitwa stool. As unapigwa unakaa. Mtu anakuja na kurania anapiga unakaa.
Huh?
As in, kuna venye sisi tunaekanga mabega, si ndio? Kutackle.
Si ndio hiyo umeshaiweka? Hata nilikuwa nakwambia hebu jaribu kukaa hivi. Hebu sit back. Hivyo.
So kuna ile venye si tunaekanga bega, so mtu akanipiga stool.
Relax.
So unajua kitu inakuanga embarrassing. Unajua ukipigwa mbele ya mafans wa class. So like hautakaa class. As in embarrassing, kila msee tu anaiongelelea.
Yeah. True, true.
So like ikani encourage. Hiyo siku kwanza alinipiga nikamua nawacha. Juu usipigwe hivyo tena urudi. Mtu anakuambia tu hivyo, siwezi pigwa afu nirudi. So nikapigwa nikamua naacha, nikakujiwa class nikapigwa. Nilipigwa. Nikarudishwa grao. So hiyo siku unapigwa, alafu unasomwa kwa games, huyo games master, na unathreateniwa kusomwa kwa principal. Ndio anasema this is a potential talent but anataka kulalia talent yake.
That umekataa kucheza game.
So by then principal yetu alikuwa na value sport.
Ah.
Like, after hapo ndo sasa like nikaanza ku value rugby. So kuna time hapo shule tulidanganywa wanachukua watu under 20 wanapelekwa Chipu. Kulikuwa na Safari Sevens hiyo time ya ilikuwa 2020 I think so. Sijui 2020 hapo 2021.
Wow.
Kulikuwa na 2021 after corona I think so. Kulikuwa na Safari Sevens. So tukakuja tukaencouragewa hapo, akasema aje wanatafuta best players, tukachukuliwa watu wawili. So kachaguliwa, you two are my best players, ndio? So mnafaa mpelekwe Chipu trials. So unajua unashindwa hii Chipu, nishaambiwa ni under 20. Like unachezea Kenya under 20. So like ikani encourage, kumbe naweza itwa hii Kenya. So like niko hapo nikaenda nikaanza ile siku asubuhi. Unajua kwenye ile asubuhi unaenda dons hiyo nini. So weekend ile saa 3 tulikuwa tunaamkanga saa around saa 2 hapo shule. So mimi naamka earlier. Naenda ground naanza kupiga malap, kuzunguka, kutafuta gas. Huko unaambiwa like huko ni kugumu juu wanachagua best players kila county, si ndio? So niko hapo napiga malap, piga malap, natafuta gas. Time ikaisha sijaitwa. Nimefika home naona tournament inachezwa.
Ah.
Napigia coach, coach, si nadhani tulikuwa tunafaa tuitwe Chipu ama ni alini? Kaniambia aje, ai, unfortunately hamku make it kwa cut. Walichagua players wa Maseno.
Au.
So like nishapiga kwanza asubuhi.
Na umepiga tizi proper. You are ready.
Kwanza unajua nafaa niamke saa 2. Mimi nimeamka hapo 6:30 hapo nishaanza kupiga malap. Unaona? Na watu bado wanalala. Hiyo kwanza nimeamka nikachote maji moto ya Indomie. Tulikuwa tunapika Indomie huko. Before maji ishe. Before maji ishe huko.
Yeah.
So like after high school sasa ndo kuja nikaenda UN. Nilikuwa nimeenda sasa kutrain huko. UN nikaambiwa I cleared Agoro Sare.
So you cleared Agoro Sare. Nothing major happened in your career life.
Niliumia tu mabega, babangu akanikataza nisicheze.
Okay.
Like haikuwa ile injury serious, ni ile yenye unapigwa tu mara moja unaumia, unafika home babangu akakataa, alikataa rugby kabisa.
Okay. Okay.
Akakataa kabisa, akaniambia nisikupate wewe kiwanja. But then nilikuwa form 4.
So akaikataa kabisa. So after hiyo high school, so nikakuja home ndo nikapata chance kwenda UN. So but UN sikucheza juu ilikuwa before tuanze hii seven circuit, tunakuwa na hii circuit ya Kenya sasa.
Okay.
So before hiyo ndo nikapigiwa simu na coach wa Daystar. Kaniambia aje, "Pato, nimepewa namba yako na coach wako, nataka kuna trials za Daystar na zinapeana scholarship."
Yeah.
So mimi nikamwambia babangu, "Dad, kuna scholarship Daystar." Kaniambia, "Hii Daystar sinasikianga school fees, itakuwa ngumu kulipa." Nikamwambia aje, akaniambia aje? Nikamwambia kuna scholarship. Akaniambia aje, "Basi wewe fanya hivi, wewe nang'ang'ana. Ukipata ni sawa." But then sikuwa nimeitwa campus yote bado.
I like your dad. Eh, ena ng'ang'ana.
Kaniambia aje, "Wewe nang'ang'ana." Before alikuwa amekataza nisicheze rugby. Lakini kamwambia kuna scholarship.
Yeah. Umeona sign.
Anasema hapa tamtolea school fees. Akaniambia aje, "Wewe ng'ang'ana.
Go try, my son.
Ukipata ni sawa.
Sawa.
Ukikosa pia tutalipa tu."
It's okay. We'll manage somewhere.
So nikaenda hapo day one hivi, kaingia grao. Boli yangu ya kwanza kushika. Like ilikuwa kama ni training sasa. But sasa ikakuwa rahisi sasa. Ni game sasa. But sasa natinga tu. Natinga tu. Sasa hiyo game moja nilitoka na dude tano. Five tries. Yeah, ilikuwa trials. So unacheza against high school mates wako, umetoka na high school, different schools.
Okay.
So game moja like niko na dude tano. Alafu before nifike hapo, like kumbe hao my schoolers tulikuwa na wao different high schools. So like most of them walikuwa wamesikia reputation yangu shule. So like unajua ukiwanga shule ingine mtu anakusifungu, kuna kwa na kijana fulani hivi shule anakimbia anapiga watu.
Ah.
So like kufika huko kila msaa ni point ndo ule ndo ule. Sasa ile kwa niongelea nashindwa, MVP ni mbaya, ni mbaya.
MVP, MVP. Eh.
Ati buda, watu wanakuogopa huko, ati wanasikia unakimbianga. Oh, nakimbianga. So like hii ni added advantage. Juu already wako na fear, sasa mimi ni kuexecute, kuonyesha ukweli nakimbianga.
They already have the fear. Yeah. Yep. Mimi ni mubad.
Mimi ni mbaya. So kuingia hapo, nikakimbia de tano hivi. Game haikuisha, haikuwa imeisha. Nikaambiwa je, wewe kuja ukae hapa. Sasa nimewekwa hapo na masenior player wa Daystar. Sasa wananiinterrogate sasa, buda. Hii mbio umetoa wapi? Sasa nikakalishwa chini, wakachukua jina langu. So sasa wewe hapo bado doche.
Hapo ndio doche sasa.
Sasa hapo bado sijaitwa.
Oh. Bado ni pato.
Hiyo sasa nimechukuliwa tu.
Okay.
So like afterwards nikaenda home, nikapigiwa simu nikaambiwa je, fanya hivi. On Tuesday enda Valley Road. Za Valley Road ni wapi? Hapo Kenyatta. Kuna Daystar University kwa hapo. Wewe ingia shule, sema unatafuta sports bus, wewe ingia kuja Athi River. So like hiyo main campus Athi River. So huko ndo kunakuwa na training. Kaniambia wewe beba boots, wewe kuja. Kwenda huko day one, so like day one tumeingia hivi training na huko pia nakimbisha masenior player. Sasa coach anaona potential hapa, akaniambia aje buda, wewe scholarship tunakupea. Unaona? Sasa lakini bado hatujamaliza hiyo process ya kukupea scholarship, lazima ujiprove.
Yeah.
Unaona? So kulikuwa na circuit. So my first circuit hiyo ni sasa ni immediately from high school. Sikuwa nimemaliza hadi one year. No mwaka ilikuwa almost kuisha. So my first circuit nilicheza mi like ile unacheza like high school hujui kitu yote. So like I had five tries, alafu hapo nikasikia kumbe kuna kwanga na MVP, kuna kwanga na top try scorer na kuna kwanga na top point scorer kwa tournament.
Top?
Top try scorer, top point scorer na MVP.
A trace scorer.
Try scorer mwenye anatinga mingi.
A point.
Point mwenye ako na points mingi kwa kukick hizo ma unaweza pata di top point scorer ni mwenye amekuwa akitinga de mingi sasa.
Ah, okay.
So like niko na de tano alafu top try scorer ako na de saba. Ah! Chesco ananiambia je, kwani ni rahisi hivi? Ama nyinyi mnafanya rugby na kuwa rahisi? Kwambia kwani hizo nini kuna kuwa na awards. Unaona mtu anapewa medal huko hizo matrophy nini. Nikasema aje next tournament lazima nipate. So the next tournament ilikuwa the following week. But if first tournament nilianza na bench. Nilikuwa hapo bench, juu bado sikuwa fit ya kucheza na by then no, ma senior player wetu wa Kenya, most of them ma former Kenya au ma former players wa Kenya walikuwa wanacheza.
Yeah.
So like the next tournament nikapewa top try scorer na most promising player, trophies mbili at the same time. So ikaanza kunimotivate. Hiyo ni my second tournament.
Yep.
So my third tournament ilikuwa Mombasa. So my third tournament, current coach alikuwa assistant coach by then wa Kenya, Wambua, akakuja akani approach tukiwa na coach, akasema aje, next week tutakuhitaji ukuje uingie camp. Unaona? So like mimi sikuwa najua ni camp ya nini. Kaniambia like tunataka ukuje utrain na Kenya Sevens. Karudi home hiyo siku tulitoka Mombasa, nikakuja nikaambia babangu, kumbe kitu ni rahisi. Hii kitu ni rahisi, kitu ni rahisi.
Oh wow, okay. Bado ukija kuramba uko like it's too easy.
Hii kitu ni rahisi. Hii kitu ni rahisi. Anauliza nini rahisi?
Eh.
Nikamwambia rugby ni rahisi. Wewe jua nimecheza tournament tatu tu hivi na nishaitwa national team.
Yeah.
So next tournament Tukaenda collectively kuchukua visa. Tumeenda tukachukua visa. Visa inachukuliwanga before squad inemiwe. So tumeenda tukachukua visa. Training nimekuja kwanza wiki ya traveling ama 2 weeks before traveling, like nilikuwa committed. Training nafika mapema. Hadi unajua by then nilikuwa rookie, unatumwa hivi unaenda unaleta kila kitu unabeba.
Kulikuwa mnaenda wapi?
Hiyo tournament nilikuwa nimesahau, lakini ilikuwa I think so kwa Canada ni nini. So nikakuja Kenya afterwards. So like unajua sasa mimi ni star sasa. Like hey buda, top try scorer tournament ya HSBC, hey buda wewe ni star. So like unaingia Kenya, buda wewe ni star. Kila mtu wewe ni star, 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 star boy. Unaona? So kulikuwa na game fulani ya Daystar. So mimi nikaenda nikacheza. Hiyo ni before watu waende wa travel to Uruguay. Tulikuwa na tournament Uruguay. So ilikuwa weekend. Nikaenda nikacheza. Kucheza, unfortunately kaumia. I fractured my jaw. Fractured jaw. Tana mtu hivi head-on kapigana.
Anakamteke, unakamteke.
Ana mimi nilikuwa na ball. So like nime break line naenda. So like akatokea tu from nowhere. Kakutana kichwa hivi.
Hedi.
Alipiga kichwa, sasa kichwa kile kilikutana na kichwa yangu.
E.
Kufika hivi unajua sasa nilianguka nikatema mate hivi naona damu, si ndio? So like amenipiga nikasikia ile uchungu ile ya mara moja, alafu mimi nikadhani ni meno. So like meno yangu ya nyuma iliinuka hivi juu. So nikajua je, hii ni meno imeinuka tutang'oa. Unaona? Sikuwa najua ni fracture. So like hiyo ni ile bado adrenaline ya game iko. So kulikuwa na instant kaenda half time, kaenda nikameza madiclo, za diclo mbili. So unajua diclofenac inapunguza uchungu.
Diclofenac.
So nikarudi nikamaliza game. So after game, diclo imeisha kwa mwili. Najaribu kupanua mdomo, haifunguki. Ni uchungu. Nikaenda kwa ambulance, wakanikimbiza OC. Pigwa scan ya kwanza, niambia ni meno na tutang'oa. So akanipia madawa Zulu MR za kupunguza uchungu. Mimi nameza Zulu lakini sizitafuna chakula, sizikula. Nakunywa tu juice. Juice pia nikikunywa kuna venye ukimeza mate hivi ni uchungu. Unaona sasa ni uchungu, ule uchungu serious. So nikarudi kwa ofisi nikamwambia aje, ilikuwa sports sec, nikamwambia aje, buda, hiki kitu siwezi. Turudi OC, niende scan nyingine. Si mimi nimerudi OC. Juu hiyo after hiyo game on Monday nilienda training but siku train. Nikakaa hapo nikamwambia watu waje, kesho nafaa nirudi OC niende check up scan ya mwisho. Kufika OC, wakascan hivi wananiambia jaw fracture. Niambia je buda, unaingia surgery. Sema you can book appointment surgery kesho. You already washapanga kila kitu, wananiambia je you can book appointment surgery kesho. Nisikia surgery nikasikia nimechoka. Nimeshiwa nguvu. Nini nituma hii game? Unajua ulikuwa unacheza na Kabarak.
Ninge relax tu.
Ninge relax, ningetulia tu niende ka watch game from side, unaona? So like unajua kuna kwa ile yenye like when ni star, like lazima uprove wewe ni star, unaona?
Kiburi ilikuwa mingi.
Unaona? So like niko na hiyo kiburi, so like hiyo like injury ni humble, unaona? Kaniambia buda hadi master umia na ukiumia watu wanakusahau. Like siku nilikuwa naogopa. Unajua nilienda kuuliza daktari aje, hii kitu tukifanyiwa surgery naweza cheza after how long? Akaniambia aje, hii kitu tunakuwekea tu plate, alafu like after wiki moja unacheza. Unaona? So ni before name squad ya kwenda Uruguay. So like mimi najua aje after wiki moja ndacheza. Comment, unaona? So like najua aje ni kwenda kuwekewa tu plate na kutoka. Sio siku nikatoka training nikaenda huko sasa OC, niliambia watu waje naenda check up, si ndio? Nikaenda OC, kaingia surgery usiku. Sasa hiyo siku hiyo the same same day nikaingia surgery usiku. Sasa surgery nikafanywa, ilikawia, ilikuwa ina take if it takes you almost 2 hours.
Niliambiwa ile account backwards from 100.
Alikuwa ananiuliza maswali sijui kwenyu ni wapi, mimi najibu tu. Najibu tu kiasi kiasi nimezima. Ananiambia nafaa take 2 hours. Niliingia surgery saa 1 but nikatoka almost saa 4. So like after so nikakawia, so nikatoka.
Ilikawia.
So like unaamshwa nini, like hauko sawa, unaona? So niliamshwa hivi nikaekewa kioo hivi mbele yangu.
Disoriented kidogo.
Huku ni wapi nilijileta? Kwani ufungiwa hivi kibandage fulani hivi kwa uso imefura.
Deadpool.
Na ni kubwa imefura hivi. Nikaogopa. So unajua nimeogopa like ni mbaya.
Siendi Uruguay.
Siendi Uruguay. Unajua kwanza ilikeep kwa akili yangu.
Sipati simu.
So like mimi nikajua after hii season contract yangu itaterminatiwa. So season imeisha, tukakaa hapo. So like nikapata another chance sasa. Nikaitwa tena training sasa.
Okay.
So then tulikuwa tunatrainia Zimbabwe sasa.
So hiyo ni season imeisha.
Why are you training in Zimbabwe?
Tulikuwa tunatrainia Kenya, but tunatrain for Zimbabwe Olympic qualifiers.
Oh, okay.
So we were there training. So unfortunately before to travel, my mom akapass. Alipass weekend, alifaa to travel the next week on Thursday. Washani squad. Niko ndani ya squad.
The first time you're getting a chance to travel.
First time napata chance ya kutravel. Hiyo day before tournament, like nilipost tu picha moja ya mwisho before tournament, ndio hiyo day ya jersey presentation. So like nilikuwa dedicate jezi yangu na tournament kwa mamangu sasa. So like after hiyo nikazima simu. Sasa nikaset mind ni tournament. Unaona? So game 1 tukashinda, lakini sikutinga. So unajua like kuna ile bado like watu wako unsure. Boys ako sawa kweli? Game 2 nikatinga. Dude mbili. Game 3 nikatinga. Sasa game 4 nikatinga. Alafu sasa final game sasa.
Then the same day.
The following day si tucheza game 3 day 1, alafu game 3 day 2.
Okay.
So game 2 day 2. Yeah, tucheza game 2 day 2, I think so, game 2. So the following day, kwanza unajua sasa kulikuwa na tufaa tukutane na Zimbabwe asubuhi. Saa semi-finals. Tukachapa Zimbabwe. Sasa tuko na ile imebaki step moja tuingie Olympics. Sasa hii step tukutana na South Africa. Unajua sasa akili yangu ishatoka home, mimi niko tournament sasa. Kuna venye ukanga ya like unaanza kusahau juu like unaanza kufocus like this is the bigger task mbele yangu, si ndio? Hiyo ingine nitajipanga baadaye. So like kila mtu asha encourage hivyo. So like the bigger task ni South Africa. Na South Africa kuna player mimi nimeanza kumuona nikiwa primary. Nikiwa primary.
Babako ako hapo.
Nikiwa primary.
That's your father.
Na anacheza. Unaona, nikiwa primary alikuwa mbaya. Tena high school nimemwatch tu akicheza.
He's still bad.
Na is still bad. Kwanza unajua niliingia tournament hiyo siku tunaingia hivi ground, tunaenda hapo kwa tulikuwa tunakaa chini ya tent. Game walikuwa wanacheza hiyo siku asubuhi. Ameshika ball, amekimbiza watu na kona mbio. Amekimbiza watu akatinga. Wah! Kaanza kukumbuka jana. Niliona msee akicheza jana. Nacheza naye leo kweli. So unajua ile yenye si warm up. Kila msee tu ako vibe. Tuko vibe. Watu wana, yani kila msee ameshika mental state, tunashinda hii game, unaona? Lakini unajua mimi naogopa South Africa kusema kweli. Mimi naogopa South Africa.
This one is a safe space. We don't judge.
Mimi naogopa South Africa kusema kweli. Unajua sisi timu zetu tunacheza hizi Nigeria, Zambia, hizo unaona?
Hizo ah.
Sasa kafika South Africa, unajua wao pia wameshinda game zao zote.
Ah.
Alafu unajua kila mtu anacheza hapo amekuwa akicheza HSBC. Mimi sijacheza HSBC. Unaona, mimi ni rookie na nimewekwa ni start. Tukaingia game. Sasa game tukaimba hiyo national anthem. Mimi unajua nimetani hivi naona Japolo Oro analia, ameshikilia analia. Unajua pia naanza kutafuta machozi. Naanza kutafuta machozi.
Oh, guys, come on. You guys didn't tell me guys are crying, man.
Kumbe watu wanalianga. Unajua ilikuwa watu wanasemanga ukiwatch national anthem za timu hizi zingine majuu, kila mtu analia, unaona?
Okay.
Mimi nije kutafuta machozi.
Watu walijua passion ya country.
Passion ya country, unaona?
We yako haiko.
Zi iko lakini fear inaifinya, unaona?
We yako ni fear. Fear of South Africa. Eh?
Inafinya machozi isitoke.
Eh?
Huko South Africa pia watu wanalia. Nikasema sawa. Tukaingia tukapenda.
Ngoja, kwa squad yako nani na nani alikuwa analia?
Oro alikuwa tu hapo analia. Unajua yeye alikuwa kana unajua nafinya hivi, unajua unamuona analia, lakini sasa unajua huwezi anza kufocus hivi kando, lazima ufocus mbele juu watu wanaangalia huko mbele, kila msi ako hivi.
Hey, Mungu.
Inaimba, unajua afu unajua stanza zingine hazikongi kwa mdomo. Kuna vile afu unajua ile ni beat tu.
Eh. Oh.
Inaimbanga hivi ni kama hizo instrumental. Zingine unajua kuna inakuchanganya mwisho inakuchanganya na
Ilete ndugu yetu.
inakuchanganya kidogo. Inakuchanganya kidogo. Nimeshikilia, nikafunga macho.
Mkaza.
Alafu unajua kamera unajua sasa natembea na kamera hivi. Nikafika kosa yangu. Sasa nimefunga macho. Naimba. Nimefunga macho, unaona?
Patriotism.
Nimefunga macho na feel. National anthem ikaisha. Kasikia time hapo 3 2 1, firimbi kapulizwa. Wakakick, kashika ball. Kaanza kucheza cheza hivi. Ball ya kwanza nilishika nikatinga. Unaona?
Ah.
So like nimeshika ball ndani ya 22 yetu. So mimi naogopa kwa mbele yangu. So like niko na hii chance ya kujiprove. Mimi najiaminia na mbio, ni ukweli. Najiaminia na mbio. Na mse pia anajiaminia na mbio. Sasa nikaamua aje leo acha tupime gani ni mingi. Unaona? Yake ama yangu. Tony ndiye alinipasia hiyo pass. Alipasia hiyo ball, nikashika tu hivi. Nikakaza tu nikaangalia chini, nikaanza mbio. Nilimpita. Aliboost confidence yangu game yote.
Oh.
Aliboost confidence yangu game yote. Aya, kumbe watu pia wanaweza zungukwa.
Unapita unaangalia unasema kumbe
Unaona? Like these people are beatable, unaona? And mimi kwa najua like
ulijua hata na wewe.
na mimi hivi, unaona? So like kumbe these people are beatable. Naweza wazunguka. Ah, sema acha nitumie mbio yangu vizuri. So like mtu ana break nakimbiza.
The only
Nikajipata nacheza full game. Sijacheza full game. Hadi hizo games before sikucheza full game. Na before the previous day hamstring yangu nakuwa na shida ya hamstring. So hamstring yangu ilinisumbua. So like hiyo siku pigwa mashock nini nikawekewa ice. So the next day na feel niko sawa. Wakatuchinga first half ilisha kama wako mbele.
Okay.
Unaona first half imeisha wako mbele. Juu the only try ilikuwa yangu pekee. Tony aka convert so wako 10 10-7.
Okay.
Sasa second half imeingia 7 minutes.
How long is half game? 7 minutes and 7 minutes.
7 minutes, 7 minutes. So second half kwanza, so like tunapea pressure, I got another chance, nikatinga rudi ya pili. So like inani boost morale, ina boost confidence, so like hii game ni rahisi, unaona?
Yeah. Hii ndio hiyo.
So like in the back of my mind kaanza kuambia just hii game tuko nayo, unaona? So hadi sasa sichoki. Nimekataa hadi kuchoka juu sasa like tumeanza kuona penye sasa tunaelekea Olympics ndio, unaona? So like hiyo last play kuna boy fulani hivi wa South Africa. Like hiyo moment nikumbukanga tu kila saa. So anaitwa Don. Alikuwa na ball. So Duarte kwanza ndo alitustep mimi na captain hapo Tony. Amekuja akatustep, akatustep, akatuleta huku kidogo tukapigana na Tony. Sasa amerudi. Aka
Slow down, slow down. Akatu step, akatu step.
oh, stepping, unaona? Naweza kimbia hivi ni change direction. Nikichange direction wewe utaenda, unaona?
Oh.
So like na kuattack tunaenda hivi.
Na kuchenga yani.
Na kuchenga sasa. Sasa alituchenga ndio kustep.
Oh, ndio kustep. Oh, unajua umesema step nikafikiria. Okay.
So like alitustep sasa akachange tu hivi, wa tukakutana hapo na Tony, tumepigana hivi kidogo, lakini sasa unajua like una focus aje? Samsung. Samsung. Nabadilisha simu.
S24, S24.
S24.
Ultra.
Akatustep hivi. Akapasia Don. Don kwanza step nikarudi ndani nikaruka Tony. So like msee alipasiwa ball next akanipiga handoff nika lose balance. So ile ku lose balance like sikukaa, but sasa nika lose balance but nikaendelea kuchase. So like mimi nika make your final tackle. Hiyo tackle ya mwisho, alafu Wekesa akachukua turnover na tukashinda game.
So that one wacha tuachie hapo because I still have questions that I need to ask you and Nani together.
Yeah. Okay.
So wacha tuachie hapo.